Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia tunaohusiwa katika muqaddima wa khutba za Ijumaa ni alwasiyatu bitaqwallah, wasia wa mtu kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ucha Mungu ndiyo kila kitu, na mwanadamu hawezi kufaulu katika maisha yake ya dunia ukikosekana ucha Mungu. Ndipo ikawa wasia mkubwa hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakiwapo kutoa nyasia, basi alikuwa akimuhusia mtu kumcha Mungu. Na tafsiri ya ucha Mungu inaweza kutukua masaa mengi sana lau itashikwa ni nini maana ya ucha Mungu. Kwa hivyo kila mmoja wetu kama Muislamu, kila mmoja wetu kama mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakiwa jambo la ucha Mungu aliweke mbele sana. Ndugu zangu katika imani, katika khutba yetu ya leo tutazungumza biidhnillahi lkarim mambo ambayo bila shaka huonekana kwamba ni shaka ama ni matatizo kwa baadhi ambao pengine hawajaelewa haya mambo hasa jinsi yalivyo. Ikhwatal iman, hakuna katika ardhi ya Mwenyezi Mungu ardhi ambazo ni bora au majumba ambayo ni bora kama misikiti. Misikiti ndiyo majumba ambayo yapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko majumba yoyote katika ardhi. Na katika misikiti kufadhiliana kwake, msikiti wa Makkatul Mukarrama, Baitullahil Haram, ndiyo nyumba tukufu, nyumba takatifu, na ndiyo msikiti bora kuliko misikiti yote. Kwa hivyo ni itukuliwe ramani ya misikiti kulingamana na mafunzo yaliyotoka kupitia kwa misikiti hii ambayo yajulikana katika dunia kwamba kuwa ndio mama wa misikiti. Misikiti ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema katika hadithi yake, hata hakufai kufungwa safari kwenda kwa msikiti aina yoyote isipokuwa mtu hufaa kufunga safari aidha kwenda kwa msikiti wa Makkatul Mukarrama, msikiti kufanya ziara wa msikiti wa Mtume. Na ukenda msikiti wa Mtume, hapo pana kaburi la Mtume pia ulifanyie ziara, si safari ya ziara moja kwa moja ya kaburi, isipokuwa kwa lengo la ibada ya msikiti. Na msikiti wa tatu ni Baitul Muqaddas. Hii ni dalili ya kwamba kwa hii ni misikiti ambayo imehusishwa kwa ubora kuliko misikiti yote duniani. Ndugu zanguni katika imani, katika misikiti kuna mambo ambayo yanafaa kufanywa ndani yake na tukabainishiwa katika Qur'ani tukufu. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba ikikusudiwa misikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa itukuzwe, iheshimiwe na litajwe ndani ya misikiti jina la Mwenyezi Mungu. Ndipo ukaona kwenye msikiti halisilihi ndani ya msikiti lisilokuwa dhikrullah, lisilokuwa tasbih, isiyokuwa tahlil, mengine hayasilihi katika msikiti. Tuweni makini sana katika kuyapokea haya, uelewa tunavyoelewa na tulivyoelezwa na vitabu juu ya kuchangazwa kutokufahamu kwetu mambo, hususan kwa yanayohusiana na misikiti au yanahusiana na mwalimu wa Uislamu huu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwasemaje pale mbedui alipoingia ndani ya msikiti na kukojoa? Kisa ni kirefu, lakini katika kurekebishwa kwake Mtume alimwambia misikiti haisilihi kufanywa haya. Maslahi yapatikanao katika misikiti ni kumtaja Mwenyezi Mungu, ni kuswali na kufanya mengineyo, sio haya yapi ya kama hivi ulivyofanya la kukojoa ndani ya msikiti. Ina maana kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alinrekebisha kwa yatakayokutendwa ndani ya msikiti. Wasemaje yule aliozungumza katika swala? Hadithi imentaja Muawiya akiweko ndani, wakati mmoja akachemua. Alipochemua katika swala akasema alhamdulillah, akasema alhamdulillah. Aliposema alhamdulillah, mmoja akamrehemu, kwa sababu yeye amefuata funzo ya kwamba mtu akichemua akisema alhamdulillah, mwenzake atamwambiaje? Yarhamukallah. Kisha na yule amwambia yahdikumullah yuslih balakum. Wamechukua ramani hiyo kwamba kwa mfunzo alilolichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliposema alhamdulillah, huyu akanjibisha na yarhamukallah, watu wakawa wanapiga mapaja yao, yani kama kumkemea kwamba kwa mbona sasa kumekuwa huzungumzwa katika sala. Haki. Baada ya kutoa salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema nani ambaye alikuwa akizungumza katika sala? Alipoambiwa kasilihisha kusema kwenye msikiti na swala haisilihi hayo. Kwenye swala pana mambo yanayosilihi, ni atasbih, ni atahlil, vile tulivyofundishwa yale yatakiwa kusema katika swala. Lakini ikapita kwa hadithi ya kwamba katika swala ukichemua waweza kusema alhamdulillah, lakini hana ruhusa mwenye kukusikia wasema alhamdulillah kukurehemu, kuambiaje yarhamukallah. Hawa yatakuwa ni mazungumzo mengine yalotoka nje ya nini, yalotoka nje ya swala. Hii ni dalili ya kwamba kila kitu kuna yani kiko pahala pake. Na kwenye msikiti, ndugu zanguni katika imani, yafanyike yale ambayo yanatakiwa kufanyika kama jinsi ulivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo yake akiyafunza ndani ya msikiti. Twajua kwamba kwa msikiti wa Mtume ilikuwa ni msikiti wa kupokea wageni, ni msikiti wa kufundishwa darasa za Kiislamu, ni msikiti wa kufundishwa namna ya tarbia alislamia. Msikiti ulitumiwa ndio ofisi kuu ya kuandikwa risala kupelekwa kwa wafalme kwa lengo la kuwavuta katika dini. Msikiti ulichukua doria kubwa sana zama za Mtume katika ad-da'watu ila Allah, na lazima msikiti ambao sio wa Mtume uchukue ramani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yalopitika kwenye msikiti ule yapitike kwenye misikiti yetu. Ndiyo kazi ya misikiti itakiwa. Ningependa shubha hii muisikilize vizuri sana, na wakati mathalan itajibiwa shubha hii baada ya kuzungumza kwangu na baada ya kuondoka kwangu, pia musikilize sana vile jinsi itakavyojibiwa, uone ya kwamba hawa watu sisi hutuvuta kutaka kutupeleka wapi, na hii dini yatuvuta sisi kutupeleka wapi. Kisha chaguo lako mwenyewe, wataka barabara ya sawa uifuate, ama wataka barabara ya mikao ya propaganda nyingi zisizokuwa na maana. Tawa mfano shubha ya kwanza. Shubha ya kwanza inayoelezewa ili kuwaweka Waislamu kwamba kuwa huu ndio usawa na si usawa, moja ni masala yanayoitwa masala ya nadhiri. Na masala ya nadhiri ni masala ya mwanamke kuweka nadhiri. Kuweka nadhiri, Mtume sallallahu alaihi wasallama akirudi salama kwenye vita fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mwanamke apige tari juu ya kichwa chake. Sikia hiyo shubha. Nadhiri ni ibada, nadhiri ni ibada, na Qur'ani tukufu imewasifu wenye kutekeleza nadhiri, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yoyote mwenye kuweka nadhiri ya kumtii Mungu basi na amtii, na mwenye kuweka nadhiri ya kumwasi Mwenyezi Mungu basi na asimuasi. Ina maana nadhiri ni nadhiri ya twaa, nadhiri ni ya twaa. Mtu haweki nadhiri ya maasia. Suala lepesi kwenye nini iwe, je, ngoma yafungamana na masala ya ibada ikiwa nadhiri ni ibada? Na mwanamke nadhiri aliyoiweka ambao ni ibada ni nadhiri ya kupiga tari, na kupiga tari si ibada. Sasa imefungamana vipi nadhiri ibada na ngoma, na ngoma ambayo si ibada? Suala ni kwa kuwa, kwa nini Mtume amkubali ule? Alimwambia, alitoa ila ilitajwa Katika hiyo hadithi kwenye Sunan Ibn Majah ameitaja hadithi hii kabisa, akasema kwamba mimi ni kuachia dhiki makafiri kwa usalama wa Mtume, na ile kuwa Mtume amekuja salama, wao wakikereka, basi na mimi nitaka kuwaonyesha hili kuzidi kuwakera. Kisha na ule mwanamke ni katika ahdi, hadithi sinni fil Islam. Hadithi sinni fil Islam ni mtu ameingia katika Uislamu karibuni karibuni. Lao kwamba kuwa mambo huenda kinamna hiyo, ingekuwa hata watu kukojoa ndani ya misikiti kwa fanyeje? Kwa faa. Kwa sababu ikiwa kule kakubaliwa na mbedui kafanyeje? Kakubaliwa vile vile. Je, ilikuwa dini na je ilikuwa ni ibada na je ilikuwa sawa ule mbedui vile alivyofanya? Ilikuwa si sawa. Suala, kwa nini kaachwa? Mtume aliangalia khafu dhararin, aliangalia khafu dhararin la kumwacha kukojoa, na nkibedui cha mashambani hajui mambo ya mijini, afadhali muache akojoe sehemu ya najisi iko hapo hapo, tumimine maji mambo yamalizike, kuliko kufukuzwa kupigwa. Huyu atakimbia aeneze mikojo msikiti mzima, iwe ntabu wa kuoshwa msikiti yote. Mtume kapeleleka kaweka hikma kama hiyo, kaachwa kafanya alilolifanya mpaka kamaliza. Mtume kaitisha maji ikamiminwa pahala pa najisi, kukawa ni usahali. Lao si hivyo mbedui angefanya la kufanya. Masala hakuna mwanachuoni hata mmoja alosema ya kwamba mtu yafaa kuingia ndani ya msikiti kufanyeje? Kukojoa. Mpaka sisi tukatukuliwa huja ya kwamba je, nyinyi usema kwamba kuwa haifai sisi wanaume kupiga matari? Wallahi billahi tallahi, katika mimbari hii haifai mwanamume kupiga tari. Mwanamume kupiga tari ni kuifananisha na mrembo. Mwanamke kupiga tari, mwanamume kupiga tari ni kuifananisha na mwanamke. Wanaume si pahala pake kulegeza mikono kupiga matari. Hii ngoma za wanawake. Sasa shati mkubali nyinyi, hal antum ashabab, mabarobaro kweli nyinyi? Au ni hal antum rijal, wanaume? Ama rijalun la rijal, ama ni ashbahu rijal kama alivyosema Ali bin Abi Talib, ni wanaume wa kikweli kweli, ama bakufananishwa tu wanaume sio wanaume kisawasawa? Tari si ngoma ya mwanamume, tari ni ngoma ya nani? Ni ngoma ya mwanamke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamlani mwanamume mwenye kujifananisha na mwanamke, na kamlani mwanamke mwenye kujifananisha na nususi zote za tupa habari. Ama uchali uchali wa kutuambia kwamba alikubali Mtume ile nadhiri ivuswe ama hakukubali. Haya, hata kama alikubali, insaha alhadith, ikiwa hadithi imesihi, swala lako liko wapi? Swala liko itakuwa je, Mtume na msikiti bora ni nini? Hiyo si huja. Mtume na msikiti bora ni nini? Msikiti una ubora wake na Mtume naye una nini? Ubora wake. Lakini utakavyo wewe tutakufuata. Wataka nini we? Mtume ndiye bora. Ikiwa Mtume ndiye bora akakubali kupigiwa tari, je, itakuwa kuna ubaya gani kupiga tari ndani ya msikiti? Hujaelewa mambo. Nyinyi mwatangaza ya kwamba kuwa hawa hawaelewi, hawa hawajui kusoma, hawa wataka watifutiwe madrasa wasomeshwe, sivyo mnavyotangaza? Haya, sasa pimeni kipimo hapa. Wewe wataka Mtume awe ni bora kuliko msikiti, kwa hivyo Mtume kakubali kupigiwa tari, kwa nini liwe halifai kupigwa ndani ya msikiti? Gawanyeni mambo alivyo sharia. Takupa mfano mmoja. Abi Huraira, si mnamsikia? Ni swahaba ambaye amepokea hadithi nyingi sana, ambaye mashia hivi sasa wanachuki na Abi Huraira kubwa sana, na mashia twajua kwamba kwa ndugu zao watu wa bid'a. Hawa watu wa bid'a wa matari hawa, wao ni ndugu na mashia, kwa sababu huja zote zinazotolewa za mashia za upotofu ndizo huja wanazotumia makhurafi katika nini? Kujibishana na nini? Na mawahabi. Abi Huraira bila shaka afahamika. Mwakumbuka siku moja Abi Huraira alikuwa na janaba. Alipokuwa na janaba, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkimbia ili asipambane na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kwa kuwa yeye ana janaba. Sikiliza vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka Abi Huraira njoo, akamuita Abi Huraira, akaja akaketi na Mtume hivi ana kwa ana, wakakaa pamoja, ambapo Mtume mbora kuliko Ndivyo sivyo? Ni bora kuliko. Kwa hivyo Mtume kapigiwa tari, kakubali. Kwa nini haifai kupigwa ndani ya? Sasa Abi Huraira kaketi na Mtume karibu karibu, na Mtume kamwambia, mbona umenikimbia? Akamwambia, kuntu mujtaniba, mimi nilikuwa na janaba, kawa sitaki nikae na wewe hali ya kuwa na janaba. Swala langu ni hili, nataka muulize wa jamaa. Alikaa na Mtume hali ya kuwa ana afaa Abi Huraira kuingia ndani ya msikiti akiwa na janaba? Hafai. Sasa wewe ukituambia kwamba kwa Mtume na msikiti bora ni nini? Ili tukwambie kwamba kwa bora ni Mtume, kapigiwa tari juu ya kito, itakuwa kuna ubaya gani kupigwa ndani ya msikiti? Hoyo hoyo ambaye ni bora kakaa na mtu mwenye janaba hivi na hivi, na hoyo mwenye janaba ikawa haifai kuingia ndani ya. Na hadithi zote ziko hizo zimeswihi kabisa, na kisa cha Abi Huraira chafahamika. Wallahi mimi nawaambia propaganda kwa hawa jamaa ni nyingi, ule ukweli hakuna. Sasa na watu wameokotwa na kughilibika hapo. Hii ndiye masala ya nadhiri. Aliachwa, na alipoacha tunasema insaha alhadith. Na ikiwa ni hivyo, ni mwanamke shauku ya jambo, hata ukifanya jambo la makosa wakati mwingine huja ukamezewa kwa hikma fulani aliyoitukua Mtume sallallahu alaihi wasallam asioni. Na jambo la ibada huwa jambo la kuendelea, ndivyo sivyo ndugu zanguni katika imani? Kitu ibada ni kitu ambacho huendelea, hakuna ibada ya kukatika hapo. Baada ya hapo, waweza kutueleza ni kisa gani kingine kilitokea kwa mwingine kuweka nadhiri kama alivyoweka huyu mwanamke, akampigia tena nani? Mtume, ili tujue kwamba hii ni ibada ambayo ni mustamir, ni ibada ambayo yaendelea, haikupatikana. Ina maana kama hadithi imeswihi, hii ilichukuliwa tu kwamba kuwa ni moja kati ya dharura ya ugeni wa yule mwanamke mwanzo kushika Uislamu. Hatushiki kwamba kuwa ni sawa, kama ambavyo haikuwa sawa mbedui kuingia ndani ya msikiti kukojoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumnyamazia. Kunyamaza kwake ilikuwa si sawa, kwa sababu hatimaye alifanyeje? Alirekebishwa. Nukta ya kwanza, shubha ya kwanza. Shubha ya pili ni ya mahabash kucheza ndani ya msikiti, ndivyo sivyo? Mahabash walicheza ndani ya msikiti. Wallahi huwa suala muhimu la kuulizwa, mchezo ni mchezo gani? Walicheza vipi? Lakini sasa wao hawaendi kwa kina, wao watasema walicheza na Bibi Aisha huko nyuma ya Mtume na akawa anawatazama, na Mtume swalla sallam akamruhusu bibi yake kuwatazama mahabash walikuwa wakicheza. Hadithi kuna mlango hasa katika Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani kataja katika Fathul Bari ambao ni sherehe ya Sahihu Bukhari, mlango ule unaitwa Babul Hirab, mlango wa utumiaji wa silaha. Unwani wa mlango imeandikwa hivyo, ndugu zanguni katika imani, Babul Hirab. Baada dhalika hadithi ikatajwa ni hadithi ya mahabash kuingia ndani ya msikiti na kufanya ule mchezo, ukabainishwa. Ibn Hajar katika kusherehesha kwake, wallahi kasema ya kwamba wanastadili watu katika masufi hawa masufi, manake masufi wamegawanyika, kuna masufi hawa wa maulidi, kuna masufi hawa wa dhikri, kuna masufi makundi tofauti tofauti, na yote ni makundi ya bid'a ambayo yahalifiana na mienendo na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar kasema wanastadili kujuzu kuchezwa ndani ya misikiti kwa hadithi hii ambayo imetajwa kwenye Bukhari ya mahabash kuingia ndani ya msikiti na kucheza. Chuiangalieni walivyoitafsiri wanavyoni. Wanavyoni wametafsiri ya kwamba mchezo wenyewe ulikuwa ni mchezo wa silaha. Wallahi, walikuwa wameingia katika msikiti na mikuki, wakaingia katika msikiti na panga. Baada dhalika wakafanya zoezi la kijeshi ndani ya msikiti, na hilo ni jambo ambalo lafaa, japo kuwa hivi sasa ukazungumza hayo kila mmoja atakuwa ameshika matumbo, serikali itakuwa imeatama, ikiwa machifu watakuwa wametoa mato wataka kujiharia, ikiwa makonsela watakuwa huchechema wataka kuinalia na kuikojolea. Lakini mambo yako katika vitabu, lakini kila mtu atakuwa na hadhara kwamba hivi sasa kwataka kuja kuletwa nini masala ya ushababu katika jamani, tuateni fitina na waambieni hao mamwenye wenu kwamba kwa waache fitna. Fitna ni mbovu.
Usende kumsaliti mwenzako Muislamu kusema kwamba kuwa hawa katika mashababu. Na nyinyi hata mkiambiwa katika mashababu, mashababu kweli, kwa sababu sisi si wanawake au sisi wanawake? Sisi si wanawake, si wana vavuli kikwechu. Sisi mvachu vavuli, si wanawake. Kwa hivyo sisi tukiambiwa kwamba kwa sisi ni ashabab, sisi ni ashabab. Na shababu ni kilima cha Kiarabu kinachosimama kwenye. Kwa nini sisi mashabab? Kwa sababu tunataka kuihami dini ya Mtume, tunataka kuihami dini ya Mwenyezi Mungu. Mashababu hatulegezi mikono yetu. Ni alfajiri, mtu akikosa la kufanya huenda ufuoni akapiga mbizi mbili tatu. Yote hiyo ni katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotaka kwamba kwa mabarobaro wawafundishe wazee, wawafundishe watoto arrimaha, wawafundishe kulenga shabaha, wawafundishe vile vile kuogelea baharini. Hii ndiyo sunna. Wawafundishe namna ya kupeleka farasi na kuroli na mafarasi. Hivi sasa hatuwatumii sana kutumia magari yetu. Watoto lazima wapewe exercise za kisampuli hiyo. Si masala ukichukua exercise basi khurafi aone kwamba kuna habari hii ndiyo channel tutaichukua nani? Hawa ni magaidi. Si hivyo shekhe, sisi ni mabarobaro, si wanawake. Na kwa dalili ya kwamba kuwa lepesi tutawambia sisi hatupigi matari, wapigao matari wanawake. Hatuogopi kuambia wapigao matari ni nani? Wanawake. Kwa hivyo msijifananishe na wanawake, waachieni wenyewe wanawake. Na nitawatolea hadithi, si hamasa zangu kama wanavyosema, hadithi zilizoswihi kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliruhusu hilo kwa warembo, na nyinyi si warembo. Fanyeni ya kiume, fanyeni mambo yanayofanywa na wanaume, ya wanawake waachieni wenyewe. Na tari ni ngoma ya wanawake, tari si ngoma ya wanaume. Ama mahabash hamkuwapata mamwenye, mahabash hamkuwapata kwamba kuwa waliingia ndani ya msikiti eti wakacheza zamuni kuwalegeza legeza watoto mikono. Kuteza zamuni ni kuwafanya vijana wetu walegeze mikono, ndivyo sivyo? Na tunataka watoto wetu wapindane mikono yao. Pana makubwa ambao yanatakikana katika dini kama hii. Leo wewe takuwa usiku kucha kwamba kuwa nzamuni nzamuni, watu huringa huku wakiringa huku, watoto huchezeshwa huteza dansi kikweli kweli na walimu wako mbele yao. Hiyo sio kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa nyinyi wajukuu wa Mtume, yahuisheni ya babu yenu. Hufaa mtu kulihuisha la babu yake. Tusiazike ya babu yetu. Mbabu yenu huyo mnaomkhalifu nyinyi. Babu yenu alicheza zamuni, babu yenu aliwafundisha watoto zamuni, babu yenu aliwafundisha watoto kasida, babu yenu aliwafundisha mabarobaro kushika matari. Hakuna. Hebu tupeni dalili hapa, hamutapata. Mutapata propaganda nyingi. Mimi ninavyosema katika khutba yangu ya leo, mahabash haikuwa ni huja kwenu. Tafuteni huja kama mutazipata za insaf na zilizo za sawa kuhusu kujuzu michezo hiyo ambayo haina misingi katika dini. Kuna mshairi mmoja ni Myemani, niliwahi kuyatafsiri beiti kama hizi. Nilipozitafsiri wao wakasema ya kwamba Bahero ametukana watu kuita manyani, eti mimi nimetukana wao kuwaita manyani. Na sikuwatukana kuwaita manyani shekhe, hawakuitwa manyani. Nilitafsiri abiati na leo tazitafsiri tena, nafikiri hawakuzielewa, nitazitafsiri tena. Hawakuitwa manyani. Wajua hizi beiti huyo bwana alizitoa kuweka sawa mahabashi walipocheza. Hawakucheza ngoma munaocheza nyinyi, ilikuwa hucheza kwa silaha, lakini nyinyi mumeshindwa kuyaelewa, ndio mkatukua msingi ya kuwa huu bwana hutukana watu, hana huja. Kuna babu yangu mmoja katika chungo zake, wajua asema, nilipotoa bayana ya masala ya dini sikulenga kuchukana kwa ya mikao miini, ila kufahamishana kwa riwaya za yakini, na mimi nina yakini kuna walioelewa ama hakuna walioelewa, na wasoelewa wako haweshi ulimwenguni. Hawaupi sikitiko moyo wangu na huzuni. Duniani neema ziko, na pia kuna kunguni, kuna viombe na suni. Si mabajuni nyinyi? Kuna viombe na suni. Kama wataka tafsiri, yani mbu, elewa. Tumefahamiana hapo pia wako. Kwa hivyo mema ziko, neema ziko, na kunguni pia fanyeje wako.
Bayana uzuri wake ni kuchasua maneno, ni maneno kuweka wazi, si propaganda. Ukipewa hisabu za aya usitoe hisabu za dhikri, za adhkar. Ukipewa hisabu ya hapa haiko, usinene kwenye hapa tahlili iko. Ni masala wasomi na wasomi tunao pahala, angalia tatizo, uharir mahala nizaa, pale penye kosa ni wapi, ujadili penye kosa. Sasa wewe ukirekebishwa hapa, twazungumza kuhusu mswahafu, wewe utatoa dalili kwenda kwa Bible. Hatuzungumzi kuhusu Bible, twazungumza kuhusu nini? Bayana uzuri wake ni kuchasua maneno. Kwa mwenye akili yake afafanue mifano, atoe faida zake, ndilo la muhimu mno. Hayawi sawa maneno kwa wenye kuyachasua, kwa maana si sawa maneno. Kuna panipa nikupe wawezaye kupanana, kuna naishi na kope na marefu na mapana, na nchama na mapepe, si vitu vya kufanana. Ndipo kukawa kunena hakuwi kama kupua, wewe ukawa hupwaya tu, si sawa na kunena mambo ya sawa. Mambo ya dini yaseme kwa matimbuko kupitia kwa Qur'ani na kupitia kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ismail ibnu Nakri al-Yamani ndivyo anavyoitwa huyo mjamani. Wataka kunambia hivi vijikhurafi wa hapa va kesa za matari waweza kuwa sawa na makhurafu wa Trimu Yemeni? Hako huko ndiko kwenyewe. Ikiwa hapa hawajatufu katika ntanga ulozikwa kaburi hapa na alokufa uko amu, kuna watu tufu katika makaburi. Nyinyi mmefika wapi? Kuna watu tufu katika makaburi. Sasa angalia, unaambie kutufu kuna ubaya gani? Na Mwenyezi Mungu asema faliyatawafu bilbaitil atiq. Mungu anatuelekeza ikiwa taka kutufu, utufu katika nyumba takatifu ya Maka. Wewe utufu katika kaburi kisha unaambia hakuna ubaya. Watu enda wapi jamani? Hatujaona tu kwa bado hawa watu kwamba kuwa wataka kuturegesha katika ukoloni, ukoloni ambao tayari ushaondolewa kabisa. Ushaondoka, hakuna cha ukoloni. Siku zote mimi nakariri katika maneno yangu, dunia ya leo wakati tulionao, kukubali mtu kuingia katika ukoloni, wallahi hakubarikiwa, ho hana taufiki ya Mungu. Ulimwengu ambao kila mmoja aweza kuifafanulia na kuiondosha kwenye matatizo kimwenyewe. Nani atamtaka shekhe yoyote katika dunia asimpate kwa internet? Nani? Kila shekhe ana mauqi yake. Kila shekhe ana mauqi yake. Wallahi ukenda mauqi ya Albani utampata. Ukenda mauqi ya Ibn Baz utampata. Ukenda mauqi, hata kuna mauqi za Mashia, kuna mauqi ya Masufi. Ukitaka miji sufi ya dhikiri ile iloiva utawapata kwa internet. Sasa leo mambo yote yamesahalika. Mwana hata kama hakusoma, amesoma skuli tu, ajua yani kutumia kompyuta, ana kiji laptop chake anatembea nacho kila pahala. Wallahi akisikia Bairo nitaka kuhakikisha, atakwenda mauki, hebu ngoja nihakikishe haya kwa Bin Baz. Takwenda atampa tu, wewe mwenyewe utaona tu, tena kwa Kiingereza kumefanywa tarjama. Ah, hapa ndivyo ama sivyo. Hii midude haifanyi hayo, haina kuhakikisha kama mambo. Wao wataka mikao tu, hawahakikishi. Hakikisha kupitia kwa internet, wacha ujue kwamba kwa mimi ni sawa ama sifanyeje, si sawa. Nenda katafute Ismail ibn Nakri al-Yamani kasemaje? Alisema hivi, waqalu raqasna, hao mashairi alivachia utungu na leo na tafsiri tena. Waqalu raqasna kama al-ahbushu raqasu bimasjidi al-Mustafa kunna bila kadhibi alhubushu ma raqasu lakinnahum la'ibu alhubushu ma raqasu lakinnahum la'ibu bialati alharbi bilalati walyalabi wadhalika la'bun mandubu ta'allumahu lilharbi tadriban likulli ghabin annakru bitwari watashbibu bilqasabi shay'ani kad ju'ila liraqsi wallaibi wayutrabani fala tusghi li sawtihima fashar'u kad mana'a al-isgha'a lit-tarabi ya ahla as-sufi wa ya man fil wara khuliqu hal unzila ar-raqsu fil qur'ani wal kutubi hal unzila ar-raqsu fil qur'ani wal kutubi aw hal sami'tum bi anna Allaha qala lana an i'buduni binakri at-tari wat-tarabi ma safika alqaumi la wama hum raqasu wama lahum fi raqsi min aribi.
Fahadhihi shimatu alladhina madhaw waraqsu min shiyamil aqradi wadubabi. Billahi alaikum, si maneno yangu mimi, nimeyatafsiri tu, au makosa kuyatafsiri? Ni yatafsiri ama niache hivyo hivyo? Wasema kina pilau nyekundu, waqalu raqasna, wasema twacheza. Rakasna kwanza, arraksu kucheza kiuno, ushaona? Waqalu rakasna kama alahbushu rakasu, wasema twacheza kama mahabashi walivyocheza. Na raksi ni kukatisha nini? Kiuno, jamanini. Sasa Ismail ibn Nakri al-Yamani kajibisha kwamba kwa mahabash ilikuwa si arraks, ilikuwa ni al-laib. Waqalu raqasna, wasema twacheza kama al-ahbushu rakasu, kama jinsi mahabash walivyocheza, bimasjidi al-Mustafa, kwenye msikiti wa Mtume. Qulna bila kadhibi, huyu bwana asema na ni msuni. Haya twasema si uongo, walicheza kweli, lakini asema alhubushu marakasu, mahabasi hakucheza raks kiuno, lakinnahum laibu, lakini walicheza bialati lharbi, kwa zana za kivita, bilalati, kwa mikuki, waliala binangao. Ndio ule mlango uliotajwa katika Bukhari katika sahihi yake. Wadhalika laabun mandubu taallumahu, na ho ni mchezo ambao umepitishwa na umesunishwa watu kuucheza. Watu wafaa wacheze kwa silaha, wajifundishe silaha. Wadhalika laabun mandubu taallumahu lilharbi, kwa ajili ya kujiandaa na vita. Tadriban likulli ghabin, pia kumfundisha kila asiyejua kutumia silaha. Lakini kisha kusema annakru bitwari, kupiga matari, watashbibu bilqasabi, na kupiga makasba manai. Sheiani ni vitu viwili, kad juila liraksi lillahwi wallaibi, zimefanywa tu kwa sababu ya upuzi na michezo ya kiupuzi. Wayutrabani, hupigwa tarabu kupitia kwa hivyo. Fala tusghi lisautihima, wewe kama Muislamu usisikize sauti zake, usisikie sauti ya naye wala usisikie sauti ya amatari. Fala tusghi lisautihima fashar'u, kwani sharia kad manaa al-isghaa litarabi, imezuia sharia, imekataza watu kusikiliza matarabu. Na wataka kunambia si tarabu, wacha zile propaganda zao, sema kwamba kwani ngoma tari, ngoma tari nini? Ni kitasa tari, kwani nini? Na ngoma nini? Istilahi yake ngoma nini? Si zote ni ngozi? Kwa hivyo zote ni ngoma. Fashar'u kad manaa al-isghaa litarabi, sharia imekataza watu kusikiza matarabu. Kisha suala ni hili aliloliuliza Ismailu ibnu Nakri al-Yamani, nyinyi pia mushike sibahero, wao walichangaza hivyo. Asema ya ahla sufi, enyi masufi, akiwakusudia wao, wa ya man fil wara khuliqu, na enyi ambao mumeumbwa katika watu. Hal unzila raksu fil qur'ani wal kutubi, je, hii raksi viuno zamuni zamuni hizi imeteremshwa katika vitabu vya kisheria na imeteremshwa katika Qur'ani? Hilo swala. Sasa mwenye kujibu ajibu kwa Qur'ani, imeteremshwa sura kadhaa, aya kadhaa, kuanzia pahala kadhaa mpaka kadhaa, huwa hakuna kesi tena. Tutakwenda kufungua yameteremshwa kweli, sisi mvakosa, basi tutaunga chama na sisi. Tumefahamiana sana. Lakini sasa tukiambia hal unzila raqsu fil Qur'ani wal kutubi, je, imeteremshwa kukata viuno na mazamuni katika Qur'ani na katika vitabu? Uzunguke kama utiaiua, uvirie huko uvirie huko, hatupati faida yoyote, sisi tunataka mkato she. Qur'ani imesema, Mungu asema kadhaa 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 kadhaa, kesi huwa imeisha. Kwa sababu hukumu siku zote ni lazima tuifuate hukumu ya kutoka nini? Katika Qur'ani. Sasa tuambia enyi masufi na enyi ambao mumeumbwa katika watu, hal unzila raksu fil Qur'ani wal kutubi, je, raks imeteremshwa katika vitabu na katika Qur'ani? Au hal sami'tum bi anna Allaha qala lana, ama mumewahi kusikia kwamba kwa Mwenyezi Mungu ametuambia sisi anibuduni, kwamba niabuduni mimi, binakritwari wa tarabi, kwa kupiga matari na kupiga matarabu. Ni kweli sisi tumeambiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia kwa ngoma? Jamani, iko pahala popote ya kwamba sisi tumwabudu Mungu kupitia kwa ngoma? Hakuna. Ndipo kisha Ismail akasema masafiqal qaumu la, hawakuwahi hata kupiga makofi watu kabisa, la.
Wama hum raqasu, wala hawakuwahi kucheza cheza michezo hii ambao wanacheza. Wama lahum fi raqs, wama lahum fil ghinai waraqsi min aribi, wala wao katika nyimbo nyimbo za kipuzi na katika michezo chezo ya kipuzi ilikuwa sio mapendeleo yao. Fahadhihi shimatul qaumi alladhina madha, hii ilikuwa ndio tabia ya watu waliopita wakikusudia sahabatu rasulillah. Waraksu, na kuchezechezesha kiuno mazamuni, min shiamil aqradi wadubabi, ni katika tabia ya madubu na manyani. Mwisho lililowaudhi ni hapo, akasema ameita watu madubu na akaita watu manyani. Wamesahau ya kwamba walituita sisi kwamba kwa afadhali ukimwi kuliko Wahabi. Mbona nyinyi mwasahau? Afadhali ukimwi, afadhali kensa kuliko Wahabi. Haina anaambia wewe ufike hapo, lakini haya hayaonekani wala hayasikiwi na jamaa. Lakini ikitoka kwamba kwa mtu kuweka mambo sawa, litakalosikika letu na lichangazwe kwamba kuwahutukana watu. Afadhali ukimwi, afadhali kensa kuliko Wahabi. Kwa hivyo kama wao wanatangaza ya kwamba afadhali kensa kuliko qala Allahu ta'ala wa qala Rasulullah, afadhali ukimwi kuliko hivi. Hii ina maana kwamba kwa hii mijitu imefika mbali. Sasa hakuna njia, kama ni mimi siwalegezi kabisa, achi njia ya kwamba kwa hawa watu watakaofanyiwa utaratibu. Wao hawana utaratibu kabisa katika haya mambo, na wana vioja na mambo mazito mazito, lakini hayaonekani kabisa. Sisi hapa tunaitwa mashetani. Najidi wanaitaje wa Najidi mpahala palipotimbuka shetani, wao ndio wanaosema. Na kutimbuka shetani walikusudia Muhammad Abdul Wahhab, ambao hata hawakumuelewa tarehe yake, wala hata wanafunzi wao hawajapewa tarehe halisi ya Muhammad Abdul Wahhab. Lakini kila alioinuka aliinuka kwamba kuwa Najdi ni pahala pa pembe ya shetani, pembe ya shetani. Heri yosi afadhali Najdi kama makwenu kule kulitumbuka tauhid. Na tukitaka kwenda nno na tukitaka tufanyiane rafu sana, Shekhe Muhammad Abdul Wahhabi hakufikia uovu ambao nyinyi mumentia, hakufikia Muhammad Abdul Wahhabi kulala na wanaume. Muhammad Abdul Wahhabi hakushikwa hata siku moja kufanya uliwatu. Sasa si mnataka tuseme? Lakini hakuna sherehe ya Maulidi hata moja akakosekana ng'onda kuachuliwa. Kwa nini mnatanganya mambo hao katika sherehe ya Maulidi? Haya sasa watu watoke wende kwa chief, watoke wende kwa dio. Na hapa jamaa sema jamani, gea gea, aste aste. Hapana, aste aste. Wenende hakuna, kwa sababu mwaharibu mujtamana, hamutaki kuambiwa. Uliwatu yafaa yafaa nchukumvaka mwanamvuli haifai. Tumefahamiana, haifai. Mbona hudhulumiwa vijana wadogo? Kisha sema kwamba kwa lakini hayo yasisemwe jamani, ni hatari, yako ndani ya Qur'ani. Kwa nini yasisemwe? Ndani ya Qur'ani yamezungumzwa wale ma international mabasha ambao wametajwa katika Qur'ani ni wale watu wa kaumu Lut, na walikuja ikachukuliwa maneno yale yale yaliyotoka kwao ndio maneno ambao hutoka kwao hawa. Leo kisha wewe useme kwamba kwa nantoa mwanangu ende akakeshe na mashehe kama hao. Ni mashehe waaminifu, mashehe ambao wao khiana kwa mwanamke wa mtu si lolote, khiana kwa mwanamume mwenzake si lolote. Wewe ikiwa huna budi kulala nyumba moja na hawa, basi utakesha usiku zima na kuosha uso usiku zima, usingizi ukupae. Huwezi kufumba macho hata kwa istihzai. Ukifumba by accident tu, ukipata nafuu, ukishtuka, kazi isizie kichambo. Hawa mvacho. Kisha muna jambo gani la kunena? Basi wata tuseme Qur'ani namna inavyozungumza. Jamani, kuna msemo muqarrar fi ilmi al-usul, darul mafasidi muqaddamun min jalbi al-manafi. Pahala ikiwa echi manufaa hupatikana kwa lugha yao, basi ya ufisadi yakiwa mengi, kuwata ufisadi ndiko huchangulizwa kuliko manufaa yale yanayopatikana. Na hii ni kaida iko hata katika pombe.
Watu katika kuliacha pombe kwanza walichanguliza manufaa zaidi kuliko madhara, lakini waliambiwa pima madhara na upime manufaa kisha upate uamuzi. Ikawa manufaa linalo, manake waliambia yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas. Sasa kwenye ithmun kabirun wa manafi'un linnas, ithmun kabirun ni katika mafasid, manafi'un linnas ni katika manafi. Jamaa wakatazama manufaa, wenda Shamu wakilinunua pombe kwa bei rahisi, wakija Madina wakiliuza kwa bei ya hali ya juu, wakipata yale manufaa. Ikaona pia halijasili, mpaka ilipoteremka aya ya kuharamishwa ili pombe, uharamu wa moja kwa moja, ndipo watu walipomwaga mapombe. Lakini sasa na hawa wanaangalia manufaa. Sisi katika maulidi hupatikana mawaidha, hupatikana Qur'ani, watu hutoa sadaka, watu wanasilimu, watu wana nini, wanaeleza manufaa chungu mzima, tumeyasikia. Ehe, na madhara, uliwatu hupatikani, wanawake hawasafiri bila amri za waume zao. Hamuwatolei aya na maana hadithi ya kwamba mkiondoka nyinyi vyovyote, hata kama hukupewa idhini, bora uondoke tu basi, khalas, moja kwa moja, sio yapitika hao. Ikiwa hayapitiki haya, sisi makwetu hupitiki. Mtu safiri akata mji wake Rasini, Chundwa, Kizingitini, Ndau, wapi, miji chungu mzima, akapanda jahazi akaenda Amu kwenda kufanya nini? Mumewe hata akimwambia usiende, usema kwamba kuwa hutonikataza mimi kwenda kufucha madhambi. Amu hufuchwa madhambi? Kuna madhambi ya kufuchwa Amu, au madhambi hufuchwa Kipini, ama madhambi hufuchwa Rasini? Kufucha dhambi ni mtu kuamua mwenyewe, nataka kuzifucha dhambi, si masala ya kunenwa. Leo mtu akaenda akaifananisha masala ya vikao vya maulidi nkana mfano wa mtu kupata hija ndogo. Shekhe, nkupoteza watu huku shekhe, ni kupoteza watu na wenye kupoteza. Kwani lini mwanamke kasafiri? Mwanamke aweza kuambi, yani akakatazwa ama, na nitawapa huu ni mfano. Mwanamke yuko kwenye isma ya mamake na babake iwapo hakijafungwa kitabu cha ndoa. Na hii ndio kauli yenye nguvu. Na wallahi, hebu wajibu waseme sijui kusoma si nini, wanipeleke madrasa wanianzishe alifu kama vile wanavyosema, lakini biri watoe dalili za kisheria ya kwamba mwanamke akishaolewa, wali kisha kutoa idhini, ndoa ikapitika, anaambie baba anakuwa na power.